Watoto wote wameisha.
Ni nyumbani kwa Gondi Dalusi Nigo, baba wa familia iliyopoteza watoto wanne kwa nyakati tofauti ndani ya siku mbili. Azam TV imefika hapa kuzungumza na ndugu ili kujua undani wa tukio hili ambalo limegusa hisia za wengi huku likiwacha na maswali mengi vichwani mwao.
Hata huyo mkubwa alikuwa Ijumaa akaanza kaa kichwa tu, ndio akapelekwa na baba yao hapo, akaambiwa sijui ana kijocho, sijui akimaliza tena maji naongezewa. Mtoto tu akitulia kichwa tayari anaanza tena kaa tumbo. Akipo, yani sina ugonjwa, yani wakutoa jasho tu na kichwa, yani watoto wangu wameenda wote. Na mwingine tena hao wawili Jumapili wanaanza tena tulikuwa tunalima naye alikuwa mzima, tulipokuwa anatoka ni hapo shambani tayari anaanza kuumwa kichwa wote. Sasa wakaanza wote, ndio akawapeleka wote, na walikuwa wanatembea tu, sio walienda nani, walikuwa wanatembea kwenye usafiri, walipanda wenyewe tu. Nguvu sasa, mtoto akila hivi chakula tu anatapika, lakini kama hajakula hamna kutapika.
Wa kwanza alifariki muda wa saa 6 Jumatano mchana. Wa pili alifariki saa 1 ya usiku. Wa tatu alifariki usiku. Hapa sijui hapa ilikuwa saa ngapi. Wa mwisho alifariki asubuhi ya jana Alhamisi.
Watoto waliofariki ni Emmanuel Gondi mwenye umri wa miaka 13, Baraka Gondi miaka 11, Masuka Gondi miaka 9 na Kiyumbi Gondi miaka 6. Mganga mkuu wa mji wa Bariadi amesema uchunguzi unafanyika kujua chanzo cha vifo hivyo.
Tulipokea watoto wawili ambao walikuja kupata matibabu. Tulivyoona hali zao, tuliambia bado kuna wengine wako wawili nyumbani. Basi tulichukua hatua za kuwafuata wale nyumbani, tukakuta wale watoto wako kwa mganga wa kienyeji. Lakini wakati tumeenda kufuata wale watoto wawili wengine nyumbani, yule mtoto mmoja alifariki na baadaye jioni yule wa pili alifariki. Na jukumu tulilofanya, wale wawili tuliwapeleka kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini baada ya kufuatilia basi tulipata taarifa na wale wengine wawili pia na wenyewe waliweza kupoteza maisha. Uchunguzi bado unaendelea ili kuweza kugundua chanzo cha tatizo.
Familia hii ilibarikiwa watoto 6, wa kiume wanne ambao ndio wamefariki na wa kike wawili ambao ndio wamebaki, mmoja akiwa na umri wa miaka 3 na mwingine mwaka mmoja. Na tayari miili ya watoto wanne imekwisha zikwa katika eneo hili. Kutoka katika mtaa wa Sanungu mjini Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.